Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdu kulluhu lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Haithu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukami tanzili ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna arsalnaka bilhaqqi bashiran wa nadhira wala tusalu عن أصحاب الجحيم. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tuassir watammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimezituma swala na rambirambi kumlekezea Bwana Mtume na ali zake na wote ambao kwamba walijumuika na kumsaidia au kumuunga mkono mpaka dini hii ikafika pale ilipofika. Ama baada ya hayo, ama maudhua ambayo kwamba tutazungumzia kwa leo, tutazungumza neno inalia Qur'an. Kwa kutofuatwa inaliwa Qur'an, kwa kupewa mgongo inalia Qur'an, kivile ambavyo kwamba mimi na wewe tumeipuzlia mbali. Kwa kuyathibitisha hayo yote, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Surat Al-Furqan aya 30 au 31. Anasema ya Rab, kwamba ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atayezungumza vitu kama hivi au kauli kama hii, akisema ya Rabbi, e Mola wangu, inna qaumi takhadha hadha qur'ana mahjura, wameihama Qur'an, hawanayo kazi Qur'an. Qur'an vitu vyote ambavyo kwamba imeamrisha mwanadamu, mimi na wewe tunaonekana ndiyo tuko katika mstari wa mbele kuipuza, mimi na wewe ndio tuko katika mstari wa mbele kuhakikisha tunapingana na hizo kauli. Ala sabili mithal, ama kwa kuzungumza tu mifano midogo midogo, ukiangalia Qur'an imekwenda kukataza zinaa, lakini mimi na wewe ndio tuko kwa mstari wa mbele kabisa tunazini. Qur'an imekwenda kukataza kamari, mimi na wewe tuko mstari wa mbele katika kamari. Qur'an imekataza kuchukiana au kusengenyana, mimi na wewe ndio tuko katika mstari wa mbele kufanya vitu kama hivyo. Qur'an imekataza mtu kujiona bora na kumdharau mwingine, bali mimi na wewe bado tuko vile vile tunapuza Qur'an. Qur'an tumeipea mgongo, Qur'an tumeipuza, Qur'an hatunayo kazi. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumania mtume rehma na amani zimfikie yeye, na kauli ikawa iko sawa tu. Allah anazungumza akisema ndani ya surati Al-Baqara aya 119, Allah anazungumza akisema inna arsalnaka bilhaq, hakika yetu sisi tumekutuma wewe Muhammad kwa njia iliyokuwa ya ukweli, tumekutuma wewe kwa njia ya haki, bashiran wa nadhira, ili ukawe mbashiriaji mwenye kubashiri na kuzungumza kwamba ukitenda hili ukitenda hili, wewe moja kwa moja umetenda jema, utaingia katika pepo. Ukiacha hili ukiacha hili, hayo ndiyo yale maneno ambayo kwamba Mungu ameyakataza kivyo katazika. Bashiran wa nadhira, ukawe mbashiriaji mwenye kubashiri yaliyokuwa mema, mwenye kubashiri na kuwaeleza watu kwamba pepo ipo na khairati ambazo kwamba mnazifanya zinayo malipo. Wanadhira, na muonyaji kutokamana na yale ambayo kwamba sisi wanadamu huenda tukajisahau tukatenda. Lakini kuna tabia ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala haridhii, vitendo ambavyo kwamba tukivitenda Allah haridhii, na utapata vitu kama hivyo Allah amekwenda kuviapia katika Suratul Baqara hiyo hiyo aya 120. Allah anazungumza tena, anaanza na kauli ya kuapa akisema lan tardha anka alyahudu wan nasara, hawatoridhia kwenu Mayahudi wala Manaswara. Mayahudi na Manaswara hawatoridhika kuyaona mambo haya yako kwenu. Mambo gani? Mambo ya kwamba nyinyi mnaacha kutenda mambo yaliyo ya kumwasi Allah ili mkawaunge motoni, alafu nyinyi muamue kutorokea au kuingia katika msikiti na kuipiga makamama dini yenu. Hili jambo hili Mayahudi hawatopenda. Mayahudi hawapendi kuwaona nyinyi muko katika toa. Mayahudi hawapendi kuwaona nyie muko mstari wa mbele kumfuatilia Allah kile anachokitaka na kufuata maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi hili hawataki. Lakini ndugu zangu katika iman, imekwenda kutoka kwa Mayahudi ikaja mpaka ndipo iko kati yetu sisi Waislamu.
Kufikia wakati huu wapo Waislamu hawapendi kuona khairi zinazotendwa na Waislamu wengine. Wapo Waislamu baada ya kuwa wafanye da'wa kuwaita Waislamu katika khairi, wao ndio wako katika mstari wa mbele kuwaita Waislamu nje ya khairi. Allah anasema walan tardha anka alyahudu, na hawatoridhika kwenu nyie Mayahudi, wala nasara wala manasara, hata tattabia millatahum, mpaka muiache mila yenu ya Uislamu. Mila gani? Ya kumwabudu Mola mmoja. Mila gani? Mila ambayo kwamba ni desturi na tabia na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizozungumza, mpaka wahakikishe Mayahudi mumeenda kuachana nazo, nyinyi muwe mumeenda moja kwa moja kuzikata, mmezitoroka, hapo ndipo Mayahudi wataridhika. Sasa hebu niambie, angalia tu aqidia, wala usiende katika elimu. Angalia katika aqidia, mimi na wewe kuifuata Qur'an, mimi na wewe kumfuata Bwana Mtume, mimi na wewe kuifuata dini ya Uislamu vile inavyotakikana, ndo tunaifuata kama ilivyoamrisha Qur'an, ama ndio Qur'an tumeipiga teke? Tukithibitisha kauli ambayo kwamba tumefungulia katika maudhui yetu, Allah anazungumza kupitia kinywa ambacho kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuja kulitamka ili tamko siku ya Kiyama, kizungumzika kwamba ya Rabbi, ewe Mola wangu, inna qaumi, hakika watu wangu, baada ya mie kuondoka kuwaacha katika dunia, takhadha hadha alqur'ana mahjura, waliigura Qur'an, hawanayo kazi. Wewe jiulize tu katika kutoka bale yako mpaka leo, wapi umepata mwizi amekatwa mkono? Wapi umesikia mzinzi ameitwa amepelekwa kiwanjani amepigwa mawe? Wapi umesikia? Wapi umesikia? Wapi umesikia? Isipokuwa sisi tunatunga sheria zetu mpaka sheria zetu zinaenda kutushinda, wakati sheria Allah ashaziweka za Allah zinatushinda kuzifuata. Walan tardha anka alyahudu wala nasara, na hawatoridhia kwenu nyinyi Mayahudi wala Manaswara mpaka pale mtakapofuata mila zao. Na wallahi thumma wallahi thumma wallahi, sahii sote tumesombwa tunafuata mila ya Wayahudi. Qul, sema ewe Muhammad, kuambia wafuasi wako, inna huda Allahi, hakika uongofu unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuongoka hakutoki kwa Myahudi wala kwa Mnaswara. Hiyo kutoboa kimaisha haitoki kwa Myahudi wala kwa Mnaswara. Hiyo kutaka kuonekana hakutoki kutoka kwa Mayahudi wala Manaswara. Qul inna huda Allah, hakika mwenye kuongoza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Uongofu unapatikana kwa Allah. Huwa alhuda, hakika uongofu unaotoka kwa Allah ndiyo ni uongofu uliokuwa sahihi. Sema kuambia Muhammad, hakika uongozi ni wa Mwenyezi Mungu na uongozi wa kisawasawa unapatikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote mimi na wewe tunaambizana ili tuweze kuwa katika mstari uliokuwa sawia. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza maneno mengi ndani ya Qur'an, lengo na dhamira ni mimi na wewe tuweze kunyoroka tukawe kisawasawa. Hivi hazijatujilia habari za wale ambao kwamba waliyapa mgongo maneno ya Allah alafu wakaangamia. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati Tauba aya 70 mpaka 71. Anatuambia alam yatihim naba'u ladhina min qablihim, hivi hamjazipata hazijawajilia habari za wale waliotangulia kabla yenu nyinyi? Kina nani hao? Qaumu Nuhin wa Adin wa Thamuda wa qaumu Ibrahim wa ashabu al-Madyan. Hizi habari za hawa haujazisikia? Haujawasikia watu wa Nuhi namna walivyofanya? Haujawasikia watu na watu na watu waliopita? Itakuwa mimi na wewe ambao kwamba hata hatuna nguvu katika hii ardhi, watu ambao kwamba tukisimuliwa vile walivyokuwa na nguvu walikuwa ni watu wazito, alafu mimi na wewe ni watu dhaifu. Kwa nini tusirudi na tukaifuata Qur'an na tukafuata suna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na tukajaribu namna ya kuifuata kadiri ya uwezo vile ambavyo kwamba sisi tunaweza? Ndugu zangu katika iman, ipo wajibu mimi na wewe tuweze kukumbushana, kwa sababu hatua tunazopiga na hatua tunazokwenda nazo zinatutoa katika msimamo wa dini yetu, zinatutoa katika njia iliyokuwa sawa, zinatutoa katika msimamo wa kibinadamu, zinatutoa katika tabia ambazo kwamba laiti utaonekana Muislamu wewe huwezi kupigiika mfano kwamba huyu ni Muislamu. Basi ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anatuzungumzia mengi sana katika Qur'an, na yote si kwamba eti analia lazima sisi tumwabudu, no.
Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha malengo na dhamira zilizopelekea yeye kutuumba sisi, na sisi kwamba tupo katika ulimwengu, ipo shabaha, wala sikufuata style, alafu zingine tukagawanya tukasema this is my lifestyle, this is the way venye nitawalk, this is the way venye nitalive. Hapana, siyo malengo ndugu yangu katika imani. Tumeletwa na tukaekewa na sheria. Sasa vinakuwaje sheria ambayo kwamba ni Qur'an, mimi na wewe tunaipa mgongo? Inakuwaje kwamba Qur'an ndiyo katiba yako Muislam, Qur'an ndiyo muongozo wako Muislam, Qur'an ndiyo mwenendo wako Muislam? Leo hii unaipiga teke, inachokataza Qur'an ndiyo wewe unafuata. Ikiwa ni sheria na wewe umeteleza kibinadamu, baadaye baada ya kwamba ulione ili tatizo nilisuluhisho kihivi na hivi, wewe unakwenda kuifuata kando. Turudi ndugu zangu katika iman, tuifuate Qur'an na tuzifuate suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asa huenda na sisi tukaipata nusra na tukaweza kusaidika leo na hata maisha ya mbele kule akhira, ili Mwenyezi Mungu akatupokee akiwa yuko radhi na sisi. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya machache ambayo kwamba nimeyazungumza, haya yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifahimia niliyesema na wewe uliyesikia, moja kwa moja tukakutane mbele ya Allah tukiwa Allah ameturidhia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.